Nilisema ningependa tuanze series ingine. Katika masikio yako ninajua umesikia mtu akisema huyu ni mwalimu wa uongo, hii ni injili ya uongo, which is very correct. Ningependa tuanze series. Kwanza tuanze kujua nini hii kinaitwa false gospel ama injili potofu. Na ukishajua injili potofu ni nini, you are done as an individual. Hata usimame na injili ingine ije kando na ile iliyoletwa na Yesu na mitume wote, basi wewe utakuwa safe. Lakini kama hautaweza kutambua hii ni injili potofu, utaingizwa katika upotofu na utaumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ningependa Mungu akusaidie na Mungu anisaidie, maana ndani ya kanisa hili ningependa tufundishane, tuwe watu wa kufundishana na tufundishike, maana Biblia inasema wanafunzi wa Yesu, disciples wa Yesu walikuwa wanafundishika, walikuwa wanaeleweka na walikuwa wanafahamika na walikuwa na vitu vyote tunavyohitaji. Kwa ufupi, walikuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mahali dunia hii imefika, kanisa nataka tuelewe kitu ambaye inaitwa true gospel versus false gospel. Maana hiyo false gospel ndiye imekuwa nyingi, na ndiye watu wanaikumbatia, na ndiye watu wanaiendea, na ndiye watu wanaizungumza nyumbani, juu ya vitanda vao, juu ya meza zao, na popote pale walipo, sokoni, ndani ya biashara, wanazungumza kuhusu injili ambaye ni potofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbuka ulimwenguni tuna walimu. Kama vile nasikia mwalimu mmoja, mimi ni mwalimu wa hesabu, mimi ni mwalimu wa biolojia. Ukiuliza Natasha hapa atakwambia wale walimu wake, either wa biology, wa physics, wa chemistry, atakwambia kuna vitu huwa vinadondoka ndani yao, huwa vinamsaidia, maana wale ni walimu wa biolojia, ni walimu wa chemistry, ni walimu wa physics. Jina la Bwana libarikiwe sana. So maombi yangu ni kwamba Mungu apate kusaidia kuanzia leo, popote pale tukamalizia somo hili, tukianza kusema sasa tunafungua ukurasa mpya huu ambaye unaitwa True Gospel, injili ya kweli ambaye haina dosari, haijaongezwa chochote kile. Uwe kwanza umeelewa. Mtu akisimama akiongea injili ambaye haipatana Biblia, una haki zote. Hata kama kanisa hiyo itakuwa imejaa watu mpaka pomoni, una haki zako kuichukua Biblia yako kuikunja, and then you walk away, kwa sababu unaposikiliza neno la Mungu lisema neno la Mungu likae kwa wingi. Tunaelewa maana ya opposite ya hiyo. Neno la Mungu likiwa kwa uchache ndani yako uko kaata, lakini neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, hata shetani akisimama mbele yako, Yesu anakuwa ndani yako kumwambia shetani, shetani wewe ni fala, maana imeandikwa. Na achoki, hata ukimpatia knockout anapinda kidogo, maana anajua ulimwengu huu watu wana tamaa nyingi. Anakufanyisha mambo mengi na miela na pesa nyingi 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 tu. Utakuwa kama Yesu na umwambie imeandikwa. The moment unamalizana na shetani, na shetani kuona unajua imeandikwa, ni sawasawa na vile umbwa anajifanya ni mkali sana na anaweka, lakini saa ile unainama unachukua jiwe na umbwa anaona hivi, umbwa anakuja mkia na ana shetani anatakiwa akaelewe wewe ni mtu unayemjua na hautakiwi ukamwogope shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautakiwi ukamwogope shetani, maana shetani ni nduni ya si kitu. Is not anywhere to be found. Alikuwa mbinguni akatimuliwa, na wewe si unaenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ni Mungu atusaidie tupate kuelewa na kutambua kile ambacho kinachotakikana ufanye na nifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
False gospel.
Injili ya uongo ni nini na mbona inafanya kazi? Hii injili ya uongo mbona watu wanakubaliana nayo? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema there are many false fashions of gospel being preached today. The same was true in the New Testament church. If you know the true gospel, then you will be able to discern the gospel. Kama unajua injili ya kweli, hautahitaji nabii akwambie, utajua kabisa. Vile wewe una msimamo wako, uwe umeokoka au hujaokoka, ni mwenye dhambi, mama akitokea pale unaweza kusema huyu ni mwanamke na sihitaji mjadala tuanze kujadili kwamba huyu ni mwanamke ama ni mwanamume. Ukiona mwanaume pale unajua huyu ni mwanaume na hauhitaji mjadala, maana unajua huyu ni mwanaume. False gospel ni kitu ambacho kinaumiza watu na ni kitu ambacho kimeumiza kanisa, na kanisa imeumia na kuumia vile ambavyo watu hawakudhania. Unfortunately, many people hearing the gospel for the first time respond to what they think. Mtu anayesikiza injili ya Mungu kwa wakati wake wa kwanza, mambo huwa ni mawili. Yeye anaweza kurespond kwa kile anachofikiria ama kwa kile anachoamua mwenyewe. When in fact it is not a person. Cannot be saved by believing a false gospel. It is only the true gospel that will set you free. Ni injili ya kweli itakayokuweka huru. Maana mtu akipata injili ya kweli, hii si injili ya mtu, umeokoka na ni hapa duniani tu Mungu anakushangaa. Wakati mtu akiokoka hakuna kushangilia. Lakini Biblia inasema mtu mmoja akiokoka. Hivi David, ukisimama uende uhubirie kijana mmoja na aokoke genuine, mbingu kuna kuanga na taharuki. Yaani mbingu inashangilia na mbingu inafurahia na mbingu inaona mwana amezaliwa. Vile unaona kunaweza kuwa na furaha katika nyumba ambaye amezaliwa mtoto. Kulikuwa kuna first born, tena kuna kuja second born. Unakuta kwamba kuna furaha ingine ya mtoto. Ndivyo inapokuwa mtu mmoja akiokoka hapa duniani. Sayari hii ambaye ni sayari ya taabu, sayari hii ndiye sayari ambaye kuna waganga, kuna wachawi, kuna warogi wa kila namna. Ni katika sayari hii ambaye inaitwa dunia ndiye kuna uchawi wote huo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, ni Mungu atusaidie ili tuendelee kuisikiliza injili ya kweli, the true gospel. Hebu fungua pamoja nami kitabu cha Yohana Mtakatifu 8. Yohana Mtakatifu 8 31 and 32. Na ule anayesoma atusomee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yohana Mtakatifu mlango ni wa 8. Kuna mtu amefika hapo ama nisome mwenyewe?
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafunzi wa Yesu, kama kuna wanafunzi wa Yesu, kuna wanafunzi wa Shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanafunzi wa Yesu wanapojua hiyo kweli, hiyo kweli inawaweka huru, na wanachukia utumwa na wanapenda uhuru wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, Mungu anasema wale wanafunzi wa Yesu waliyemwamini. Unaamini Yesu kivipi? Kwa moyo wako umemwamini na kwa kinywa umesema Yesu Kristo ni Bwana. Nobody can move you from what you have believed. Umeamini huyu ni ng'ombe, umeamini huyu ni punda, umeamini hii ni kuku. Sasa ni nani mwingine ataanza kuambia hapana, wewe hujaona vizuri, hii si kuku, hii ni bata mzinga ile ndogo, hii ni bata mzinga ile mdogo. Wale wanafunzi waliomwamini Yesu aliwaambia, nikikaa ndani yenu nanyi mkikaa ndani yangu na mkiniamini, mtajua mimi ni kweli, maana mimi ndiye kweli.
Ya katika neno langu.
Katika neno ambaye Yesu ndiye neno, mkiniamini neno ambaye ni mimi, mtanijua mimi ni kweli. Na mkijua mimi ni wa kweli, nikiwaambia mtakufa, mtajua ni kweli. Nikiwaambia mshahara wa dhambi ni mauti, mtajua mimi si wadanganyi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, tunaishi nyakati ambazo ni nyakati mbaya, na injili ya uongo inakuwa ni kama moto unayowakisha msitu, na imewaka na imewaka, na watu wanakaa katika hali ya kufanya mambo mengi wakidhania kwamba wanamtumikia Mungu, kumbe ni mambo yao. Twende tena kitabu cha Wafilipi mlango wa kwanza, Wafilipi mlango wa kwanza, tusomee mstari wa 15 hadi 18.
Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina,
Fikia hapo. Wengine wanahubiri Kristo kwa sababu ya usuda na fitina. Endelea.
na wengine kwa nia njema. Hao wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niiletee Injili, niitetee Injili. Basi wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi, naam, na mimi nitafurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Ila unahubiri kwa ila, unahubiri kwa akili zako, unahubiri kwa mambo ya kidunia. Lakini Paulo anasema injili hii inahubiriwa. Paulo anafurahia wale wanaohubiri injili hii kwa fitna na kwa mambo mengine, maana ukifitini mtu aokoke na aokoke, wewe uko hatarini, maana utapotea. Na yule aliyeokoka kwa fitini, kama ameokoka iwe ni fitina, yule mtu atakuwa ni sawasawa. Lakini hakuna mtu katika hii dunia anayehubiri injili katika usuda, katika fitna, ambaye ajui, anajua. Na mtu wa aina hiyo ndiye mtu anakuanga hatarini. Jina la Bwana libarikiwe sana. False gospel usually focuses on fallacies. Yaani injili ya uongo huwa ina mtazamo, yani ina utata fulani. Ni mtu anakuambia habari ya Yesu, lakini ndani ya kinywa chake kunatoka vitu vingine mpaka unashangaa. Lakini sasa wewe unabahatika, hiyo injili ni ya Yesu na imetoka katika mdomo mbaya. Hiyo injili ni ya Yesu lakini imetoka katika mtu mkorofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, nyakati hizi tunaishi, in the age we are in, ni lazima tuwe careful. Ni lazima tuwe na tahadhari, Kubwa mno, na tuwe tunaelewa ni kitu gani tunachofanya. Injili ya uongo huwa haiendi sambamba na neno la Mungu. Injili ya uongo haiendi sambamba na neno hili. Umefika katika nyumba nyingi, watu ni wahubiri kama mimi, wengine watu wakubwa, unakuta ile picha likubwa linaandikwa hapo kwa ukuta, Christ is the head of this house unseen guest. Lakini hakuna mahali Biblia hii inasema Yesu ni kichwa cha nyumba. Mwanaume ndiye anakuwa kichwa cha nyumba na Kristo anaitwa the head of the church. Na unasikia hayo maneno vile inakuanga matamu. Christ is the head of this house. Nyumba ambayo it's only four walls. Nimejenga na pesa zangu na nimejenga nyumba hiyo nikitumia material yangu. Lakini inakuwa Christ is the head of this house, a silent listener and seen guest. Lugha hiyo ni tamu, lakini hiyo ni filosofia potofu. Na haiko mahala ukisoma kutoka Genesis hadi Ufunuo, hakuna mahali Yesu anaitwa ni kichwa cha nyumba yako, kichwa cha nyumba yangu na kichwa cha nyumba yetu. Yesu anaitwa kichwa cha kanisa.
Haleluya.
Yesu anaitwa kichwa cha kanisa. Na hayo ndiyo yale mambo ambayo watu wameyazingatia na kuyakumbatia na kuona kama hakika ni mambo inasaidia. Any gospel which is inconsistent with or different from clear teaching of the Bible is false. Hiyo unaweza kuiangalia katika Galatia mlango wa kwanza mstari wa 10, mstari wa 6 hadi wa 10. Injili iwaye yoyote ambaye inakaa kama inakita mizizi, ambaye hauwezi, haina uwazi, injili hiyo hakuna kitu ambaye inaweza kusaidia, ila italeta kutatanisha. Tusomewe Galatia mlango wa kwanza mstari wa 6. Any gospel which is inconsistent with the different from clear teachings of the Bible is false. Soma Galatia mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 10 na usikilize kwa makini.
Nashangaa kwa kuwa mnawacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na walaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
Fika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Injili ingine kando na injili ya msalaba, injili ingine kando na injili ya ufufuo wa Yesu, injili ingine kando na kuzaliwa kwa Yesu na Bikira Mariamu, injili ingine kando ya kuwa kwamba Yesu ni msaada wetu na mkombozi wetu, injili hiyo wale watu wanatembea chini ya laana. Maana injili ni lazima scripture ikubaliane na scripture. Neno hili la Mungu ni lazima liwe na muingiliano, na neno hili la Mungu ni lazima liwe na matokeo. Na ndio naona hata Mungu anatuona hata katika unabii. Mtu awaye yoyote anasimama mbele yako na anakupatia unabii, na huo unabii unakataa kutokea, mtu huyo ni mtu ambaye unatakiwa uepukane naye na ukimbie hata zaidi vile unaweza kuogopa ugonjwa wa ukoma. Iwe ni afadhali ukakamatwa na ukoma kuliko kwa mtu ambaye ako na injili potofu. Maana ukoma ni subject Na unaweza piga magoti kwa jina la Yesu Kristo na ukoma ukaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani mtu ambaye ananena injili ambaye si injili ya kweli, mtu ambaye ananena mambo ambaye ni mambo yake, mtu yule umuogope kama ugonjwa wa ukoma. Umuogope kama ugonjwa wa ukoma. Maana injili hii potofu ni Paulo anasema, ninashangaa, ninapigwa na mshangao, ninapigwa na butwa, mnaiachaje upesi? Hiyo shida ilikuwa na kanisa la Wagalatia, na wakawa na shida wakiwa wanaelewa kile Yesu alikuja kufanya, lakini pamoja na hayo wakawa na tabia ya kuacha injili iliyokuja na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Reverend, tusomee tena Wakorintho wa pili mlango wa 11. Sikiliza maandiko haya na uandike maandiko haya, maana maandiko haya itakusaidia, maana injili hiyo ninayokuambia ni uongo ndiyo imejaa katika dunia. Reverend, nakusihi utusomee Wakorintho wa pili mlango ni wa 11 mstari wa 3 hadi wa 4.
Lakini na hofu, kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawahubiri fikira zenu, akiwahubiri fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo, usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnavumiliana naye punde.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko haya inakuelekeza wapi? Maandiko haya inakamata nini katika akili zako? Kwa sababu fikra zako zikitekwa nyara, maana Mungu ametuonya vita vyetu si vya mwili na damu, lakini vina uwezo kupambana na mambo ya giza katika ulimwengu wa kiroho. Fikra zako zikikamatwa na zikamatike, fikra zangu zikikamatwa na zikamatike, ni wapi utaponyokea? Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana watu wana tabia kama vile ilivyokuwa zamani. Nafikiri siku hizi ndiye auoni katika nation. Unaona kuna vitu ambavyo vinaitwa lion, zebra, sanctuary. Yani watu wa kusoma nyota wanasoma stars, na wanaweza wakamwambia referee, jana ulikula ABCD, tena kusema kweli uongo. Jana juzi ulikosana na fulani na fulani, kweli uongo. Anakwambia mambo, anakamata fikra zako, na fikra zako ukikamatwa unaondolewa, fikra yako inaondolewa na fikra ya Mungu inaondoka. Unakuwa sasa unakaa na kusema huyu ameniambia ABCD, huyu ameniambia ABCD. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Mungu akusaidie ukae kama Yesu, akae ndani ya kanisa la sinagogi, ahubiri ahubiri na watu waende nje, na Yesu anafuata anamwambia, mbona mnafikiria mambo maovu juu yangu? Mbona akili zenu ni mbovu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Yesu uzuri wake ni kukutoa ndani ya kile kitu kibaya na kukuweka ndani ya kitu kizuri. Wale watu wanaokuhubiria fikra zao hawakwambii fikra za mbinguni, na hawajui mbingu ni kweli na jehanamu ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitataja aina saba. Nitataja aina saba za injili ya uongo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani aina saba za injili ya uongo. Unasikia kitu inaitwa salvation by works. Mtu Wanapokuambia unaokoka ni kwa sababu matendo yako iko sawa sawa, wewe uvuti sigara, wewe utendi usherati, wewe ufanye ABCD. That is not a true gospel. Kuna watu wako nje pale hawawezi kukanyaga kanisani na hawajui Yesu ni nani. Hawezi kunywa pombe, hawezi fanya usherati, hawezi kuiba na hawezi fanya kitu kibaya. So siku zote unaposikia mtu anasema you can be saved by good works, huyo ni mtu wa porini.
Hallelujah.
Kulingana wa Efeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Salvation is by faith and grace. Lakini mtu anapokwambia salvation by works, umchunguze sana mtu yule.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Kwa matendo yoyote. Tuna watu nje ambaye hata mwanamke akipita hapa akiwa uchi anamwambia wewe, akili yako ni mbovu. Kuna mtu ambaye hawezi tenda uovu. Kuna mtu hata reverend akiangusha elfu yake moja, ama wewe reverend, kwani sasa una pesa nyingi namna gani ndio uangushe hii pesa? Mtu anatenda matendo mazuri, lakini salvation is not by works, it is by grace. Na mtu yeyote asijai kujidanganya ama kukudanganya wakati unapofanya ABCD, wakati unapokuwa wewe ndani ya kanisa ni mstari wa mbele kwa matendo yangu mimi na kwa matendo yako mwenyewe. Uelewe, tunapozungumza masuala ya wokovu, you are totally calculated out. Ni kwa neema na ni kipawa na ni kibali. Mungu aliguzwa na akaona aachilie wokovu kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani.
So unaposikia mtu ama makanisa mengi nasema you can receive salvation by what? Toka ndani ya mtu huyu.
Anasema Mungu anasaidia wanaojisaidia.
Unaona hiyo kitu Mungu anasaidia anayejisaidia, hakuna mahala ambayo inapatikana hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wokovu hauhusiani na matendo yako mema, hauhusiani na tabia yako njema, maana baada ya kuokoka Mungu ndiye anaingiza tabia njema ndani yako, na ukiwa na tabia njema ya kiungu unasaidia na wengine. So Paulo hapa anasema mtu awaye yeyote asijidanganye, maana wokovu huu ni kipawa na ni kipawa kutoka kwa Mungu, mtu yeyote asiwadanganye. Kwa hiyo hiyo inasemekana
Hapa amesema asije akajisifu.
asije akajisifu, lakini kuna watu baadhi ya makanisa hapa sitataja, inapofika Christmas unasikia sasa tuite wazee, mzee anafika pale anasema nyinyi wazee mko hapa, hebu niambie, angalia kitabu yangu mimi hapa peke yangu, mimi angalia matoleo yangu, mimi nimegonga milioni, wewe baba fulani, wewe unaona vile nimekuacha. Yaani kwa matendo, na watu wanasimama ndani ya kanisa na wanapimana nguvu wakati wa Christmas. Yule ametoa sana na yule amefanya kana, yule amesema hata tulipokuwa na crusade pale mimi ndiye nimesimamia kila kitu, magari yangu, chakula na kila kitu. Kwa matendo kama hayo haiwezi kusaidia mtu kupata wokovu. Salvation by works, hiyo is a false gospel. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika andiko hiyo ambaye Reverend amesoma, unaweza kuongeza ingine ukaandika Warumi 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 na ukajisomea. Yaani uone wokovu huu una kile kilichosababisha ukatoka nyumbani na ukaingia mahala hapa unasikia neno si kwa sababu yako. Na ndiye Mama Brown, I strongly encourage you. Hata wakati unaona masaa imepita, hata kama utasimamisha gari watu ukisema neema, wacha tukubaliane na wazungu slightly better late than never.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani usijaribu hata siku moja na useme ile masaa imeenda. Unasikia nini Manuel? Usijaribu kusema vile masaa imeenda. Kuja hata kama ni neema.
Na ukute Reverend Masani amesema hata mimi nachelewa, nafikiri mbarikiwa sana. Kuna kitu ambacho kitaingia ndani yako.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana mahubiri ya shetani ni mengi. Anakwambia unaenda wapi? Kwani wewe hujaenda shule kwani saa ngapi? Ai, na nini hauendi na hautaenda. Lakini wazungu wanasaidia, better late than never. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Hapo unaongeza maandiko haya mengine, salvation by works is a knockout. Nimesema Warumi 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Jina la Bwana libarikiwe. Na tutakuwa tumemalizana na hatua hiyo ya kwanza, salvation by works.
Basi tusemeje juu ya Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki.
Bwana asifiwe. Kama ni kwa matendo, Abraham anachukua nafasi ya kwanza. Maana si jambo la kawaida kuchukua mtoto na uende ukamtoa kama dhabihu. Kama ni kwa matendo, Abraham hiyo angeuma 100 juu ya 100. Lakini maandiko katika Biblia ya Hebreo inasema lakini si mbele ya Mungu. Hama yako inasemaje kwa Kizungu? Manuel, yako inasemaje kwa Kizungu? Romans chapter
4.
4 verse 1.
What then shall we say that Abraham our father has found according to the flesh? For if Abraham was justified by works, he has something to boast about, but not before God.
But not before God. Hilo tendo ametenda na mfikia sasa tunamuita baba wa imani. Kwa hiyo kwa matendo yako na kwa matendo yangu, salvation si kwa matendo yako. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, salvation by works, kwa maandiko hayo mawili inaweza kusaidia. Ya pili, salvation by personal righteousness, wokovu kwa haki ya mtu binafsi, yaani mtu kujihisi mimi ni mwenye haki zaidi kuliko huyu. Personal righteousness. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fourth statement, you can be saved by being good. Unaweza kuokolewa. Kijana anaonekana ni mpoa sana. Huyu msichana anaonekana ni mtulivu sana. Huyu mama anaonekana ni mpoa sana. Machoni kwa watu unaweza kuwa ni mpoa, lakini si machoni pa Mungu.
Ni kusema hajasema ati ameokoka.
Yeah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unakuta kwamba false statement, you can be saved by being good. Kuna wale wanakuambia, ndugu wewe vile uko mpoa, hata sasa wewe ni kama umeokoka.
Ni kusema hujasema.
Ni kusema hujasema wewe ni kama umeokoka. Maana hata kwa bangi, wapi kwa uraibu, ndugu, haki ndugu nakwambia hata wewe ni mzuri kuliko wale watu wengine. Maana tuko na wengine kanisa, mtu unamguza hapa anakasirika, anakuwa juu. Ndugu wewe uko poa. Salvation by personal righteousness. Mtu anakuambia ndugu, you are good. Wewe ni mtu mwema, wewe ni kijana mtulivu. Na hiyo unapakwa mafuta na unaenda nje ya wokovu. Response ya hiyo, the Bible says no one is really righteous in comparison with God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu anayeweza kuwa mzuri kama vile kila siku na jamani, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, nasema Mungu yu mwema. Hakuna mtu anayeweza kuwa mwema akafikia kiwango kimoja na Mungu. So salvation by personal righteousness is something that is out. Mathayo ama Matthew 5:20, zingine utaandika kwa sababu ya muda wetu.
Matthew chapter 5 and verse 20.
Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Haki yetu. Unaona kuna watu wengine ambao tunasemanga ni hao watu wa kofia. Unakuta mambo mengine wanatenda hata Wakristo hawatendi. Kila Friday unakuta kwamba wanasema na kupeana tu. Yaani wanapeana ovyo ovyo, wanapeana. Lakini hao matendo Mungu hashtuliwi na hiyo matendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hashtuliwi. Kwa sababu kama ni kuona watu wakipeana, tumeona mataifa wakipeana. Hata mimi wakati mwingine ukaa pale nyumbani, mtu mwingine akaniambia, Pastor Musyoka vile alikuja nyumbani, bado nazidi kuona kama huyu Yesu wako nitampokea, lakini bado ninasikia niko na shida. Lakini wewe unajua ni mkali sana. Uliniambia hata kama ni pesa unanipatia pesa unakula na mimi naenda jehanamu. Ninakurushia 500 hapo kunywa soda, lakini wewe uniombee tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani mtu anatenda mema, lakini hiyo haiwezi kumsababisha anakuwa mtu mzuri. Romans 3:10-11. Warumi, mengine utaandika na itakusaidia ukifika nyumbani, maana utaelewa what it means by false gospel. Kuna vitu vingine unaambiwa na vinaonekana ni kama vinaleta mwelekeo, na unaona unafarijika na unafikiri wewe uko katika ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Romans 3:10-11.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama ilivyoandikwa, kama ilivyonukuliwa, kama ilivyonakiliwa, hapana mtu hata mmoja. Watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie. Kanisa hili, kila mama, kila baba, ni maombi yangu usiku na mchana, neno la Mungu linapokuja masikioni mwako linakuja na kifurushi cha faida. Neno la Mungu linapokuja katika masikio yako linakuja na mageuzi. Neno la Mungu linapopita mbele ya macho yako liwe na mageuzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana kile watu wanaita haki na kile watu wanaita haki zao ni upuzi, kulingana na kitabu cha Isaia mlango wa 64 na mstari wa 6. Righteousness Act. Mungu anasema mbele ya macho yake hiyo ni filth rags, yani matambara tambara, yani haki ya kibinafsi, yani carnal righteousness machoni pa Mungu. Na hivyo ndivyo watu wanapozungumza. Ndugu, unaniambia hata kama mimi siendi kanisani, mimi nakwambia hata mimi sikunywi pombe, mimi sina nini, lakini mimi najua kabisa, najua na Mungu wangu. Mungu yupi huwa ambaye unajua na naye na huwezi kuambukiza mtu mwingine. So personal righteousness, Mungu huwa anasema ni matambara, kama ilivyoandikwa na imeandikwa tena katika kitabu cha Isaia mlango wa 64 na mstari wa 6. Mengine utaandika na uhakikishe umesoma, maana kama ni kukutana injili ya uongo utakutana nayo. Brian, nimesema Isaia 64 and verse 6. Usiangalie mwenzako maana mwanzo.
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Self righteousness. Isaia alitumwa na Mungu na akaambiwa, ambia wana wa Israeli jinsi wanapoona nguo ikiwa ni kuukuu, Na imechakaa. Ndivyo mlivyo machoni pangu. So hii kitu ambayo tunaita yani self righteousness, ama yani mtu mwenye haki. Na tunaishi hata nyakati hizi, tuna makanisa mengine ambaye tulikuwa tunasomeshwa na mwalimu pale darasani, yani holier than thou. Yani kuna watu ambaye ni watakatifu hata ni kama Mungu, yani wao mbele kama Mungu ni namba 2. Holier than thou. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Isaia alipotumwa na Mungu, definitely kuna kitu Mungu alikuwa ameona. Maana hiyo righteousness, yani personal righteousness, yani mtu kujihisi ako barabarani. Kama vile unaenda huko sehemu za huko chini, unahubiria mtu injili amesikia tu, wewe ukifikiri unamwombea toba, ndugu nakuachia. Sasa ule mtu hajakataa, lakini amekuweka ndani ya mataa. Ndugu, niko nimebakia kidogo tu. Sasa lugha kama hizo ni lugha za kutatanisha. Mtu anayeona nimebakia kidogo, hata ndugu usijali, ndugu siko mbali, yani vile nahisi mimi niko sawa, ndugu nimebakia kidogo tu. Na Yesu akija katika hicho kidogo inabakia, utaambia Yesu hata usinitupe nje, maana hata unanipa nibakia kidogo tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Isaia aliambiwa na Mungu personal righteousness, ama personal ama righteous acts is as rags mbele ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ya tatu, salvation by keeping law or moral code. Kuna watu ambao wanajua wokovu, yani unalinda sheria za dini na sheria za kanisa. Na unajua, by the way, ni vile watu hawajaelewa. Makanisa yote including Pentecostal Church wameorodheshwa katika Attorney General. Zote hizo ni dini. Inategemea kinachofundishwa ndani ya makanisa haya. Maana kama ni Catholic iko pale kwa Attorney General. Kama ni Redeemed iko kwa Attorney General. Kama ni JCC, makanisa yote taja iko kwa Attorney General. Bwana Yesu asifiwe sana. So, salvation by keeping the law. Kuna watu ambao anaweza kuambia ukiweka na kudumisha sheria ama moral code unaweza kuhesabika kama umeokoka. That is also a false statement. You can be saved by keeping law, which will make you righteous. That is wrong. Philippians chapter 3, 4 and 9. Hiyo unaweza kuandika. Or somewa hapo. Philippians 3, 4 to 9. Na mwingine na uandike tena Galatians chapter 3 verse 1 to 5. Mengine utaandika kwa sababu ya muda. Nataka nikusomea ile Bible response. Ile ambayo unasikia unasema you can be saved by keeping law. That is a false gospel. Maandiko hayo nimekupatia itakusaidia kwamba huwezi kuokolewa kwa kudumisha sheria.
Lakini mimi ningeweza yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Nilitahiriwa siku ya nane,
Ya 8.
ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwibrania wa Judia,
Wayudia na Mfarisayo.
mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria si kuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Bwana asifiwe.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Unasikia hiyo haki? Hiyo ndiyo kiini ningependa ushike mstari huu. Ile haki itokanaye na kumjua Mungu, si kwa sheria. Kama vile amesema Paulo, anasema kama mimi kwa haya mambo mnaniambia nini? Siku ya 8 mimi nilikuwa nimetahiriwa. Mimi ni Mwebrania katika sheria, mimi ni Mfarisayo. Paulo anasema sasa ile haki itokanao na sheria, kama ingekuwa ni ya faida angesaidika. Lakini maandiko hayo mahali Reverend amesema haki ile itokanayo na Mungu kwa njia ya imani, hiyo ndiyo inayoleta wokovu, lakini sio ile inayotokana na sheria. Kuweka sheria na kulinda sheria za dini na kulinda taratibu za dini, hiyo inakuwa inasumbua, na mtu anaweza kosa mbingu kwa sababu ya kulinda sheria. Ama Biblia yako inasemaje? Umesikia mahali Reverend amesema si ile haki itokanayo na sheria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko haya ningependa uandike na Mungu akusaidie, maana hapo ndipo utaelewa tofauti ya injili ya uongo na injili ya kweli. Hapo unaweza kuongeza tena kitabu cha Yakobo mlango wa 2 mstari wa 8 11. Andika, utasomea nyumbani. Alafu andika tena Warumi 7:7 mpaka 12. Itakuonyesha hatari ya kusema umeokoka kwa sababu kuna baadhi ya sheria fulani za dini umezishika. Mimi sioniona hivi, unajua mimi nakula ndima ya Bwana, unajua mimi nimebatizwa, nimefunga harusi.
Nimefunga harusi.
Yule mwizi pale msalabani, baada ya kusema Yesu ni Bwana, tuambiwe ni pasta gani katika hii dunia alimpeleka mahali na akabatizwa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni wapi anaweza kuwa alipelekwa na akabatizwa? Haki ile ya Mungu ikujaa pasipo sheria inatusaidia sana. Ninajaribu kusema nini? Response ya Biblia. The Bible says, no, apart from God is impossible to perfectly keep the law. Hata hizi sheria, kama vile sheria ya kwanza sikia, au yani usiwe na Mungu mwingine. Sheria hiyo kuitimiza ni lazima Mungu awe ndani yako, awe anaitimiza sheria hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani wokovu hauwezi kuletwa na kudumisha sheria. Maana Paulo sheria zote alikuwa nazo. Siku ya 8 Paulo anasema nilikuwa nimetahiriwa. Kwa habari ya hii na hii mimi ni Myahudi. Kwa habari ya hii na hii mimi ni Mfarisayo. Lakini haki hiyo inayotokana na sheria kwangu ilileta mauti. Mimi mwenyewe nikachukizwa na tabia fulani. Na nikaanza mimi Paulo bila kulazimishwa na nabii ewaye yoyote, nikaanza kuhesabu vitu fulani kuwa kwangu equals to dung. Yaani vitu hivi mimi Paulo kwangu vilionekana vya faida, nikahesabu na nikazi equal, nikaona haya yako ni mali ili nimpate huyu Kristo. Kuna vitu watu wanalinda ndani ya maisha yao, sheria zingine wanalinda, lakini sheria hizo haziwezi kuleta wokovu. Wokovu it's by faith. Redemption is through Christ by faith. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeandika Wagalatia 3:1, hiyo itakusaidia. Wagalatia 3:1 hadi 5. Na uandike Yakobo, yani James 2:8-11. Warumi 7:7-12. Hayo itakusaidia kuelewa kwamba sheria, hata kama ndani ya kanisa hili tunaweka sheria fulani na sheria hizo uzishike, kama ndani ya moyo wako hakuna mabadiliko, kama utu wangu wa ndani haujabadilika, Ninasimama na sheria hizo, lakini itapotea. Maana Biblia inasema wale watu waliokufa bila kujua Yesu itakuwa kuwaje? Paulo anasema wale watu pia watapotea pasipo sheria, watapotea bila sheria kutumika. Watumishi wa Mungu, we cannot be saved by keeping laws or code or moral code. Response. The Bible says no one apart from God can keep law. Break one part of the law and you violate all.
The Lord.
Vunja nukta moja ya sheria na sheria yote inaharibika. Wewe umemjua Mungu, umemuelewa Mungu, unamtumikia Mungu, unamtolea Mungu, ni mwinjilisti wa kisawasawa. Vunja sheria moja ya kutoka nje ya barabara ya mbinguni na sheria zote zinavunjika. Ndio nasikia Mungu akiambia mtumishi wake Ezekiel, mwenye haki wangu, huyu ni Mungu, mwenye haki wangu, ninapomwambia achana na ili na aendelee na ubaya huo atakufa. Na hiyo alikuwa anafikiri ni haki, atakufa, na hiyo haki haitahesabiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, wokovu wa Bwana kwa kushika sheria. Wako watu walioshika sheria, wako watu waliodumu katika sheria, lakini sheria bila haki ya Mungu haiwezi kusaidia. Ya nne, salvation by family or ethnic heritage or tradition. Kuna mtu ambaye hata sasa amefika umri wa miaka 40 na ameokoka, ni kwa sababu family yao, wazazi wao ni waenda kanisa. Hakuna salvation ya aina hiyo. That gospel is wrong. Salvation by family or ethic, heritage or tradition is a false statement. You can be saved simply by being born into a certain family, people group or religion. Si unasikia kuna watu wengine anakwambia mimi nimeokoka. Kwa nini? Ai, mimi baba yangu na mama yangu mimi wote nimekuta wameokoka. Kuna watu ambao wana complain. Na especially mtu kama hakiwezi kumhubiria yeye anakuambia sisi tulishughulikiwa pale msalabani Yesu alipokufa. Lakini sasa unaenda unamkuta yale mambo ambaye anafanya na ile vituko ambaye anafanya, wewe unashangaa. So ni mtu ambaye anasema ana haki katika nyumba ya Kristo, katika nyumba ya Mungu, ni kwa sababu amezaliwa katika family na jamii ya watu wa Mungu. Si kitu ya kupokezana. Unajua babangu alikuwa pastor na amenipokeza. That is wrong. You must be called as an individual. There must be a calling that you must be called from somewhere. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwezi. Mtu anasema nimeokoka ni kwa sababu wazazi wangu nimezaliwa katika nyumba ya kanisa. Biblia inasema nini kuhusu hiyo? Bible response. The Bible says no, that is never the basis for salvation. Everyone must personally believe to be saved. Kila mtu ni lazima aamini as an individual. Personal relationship with God. Uhusiano wako na Mungu. Hauwezi ukawa sababu nimekiri kama baba yako Yesu ni Bwana Mwokozi wangu. Huwezi kuwa board katika kiri yangu na ukatumia kiri yangu Kristo kwamba unaenda mbinguni. It is not impossible na it's not allowed. For salvation, everyone must personally believe to be saved. Yohana Mtakatifu 8:31 hadi to 47. Hiyo you can read at your own time. Hiyo hata using'ang'anie kusoma.
Na usome tena Wagalatia 3:26 hadi 29. Sonship, wana ni kupitia kwa Yesu, si kupitia kwa baba yako, mama yako, ndugu zako na kanisa. Sonship ni kupitia kwa Yesu Kristo. Kama umekuta wazazi wako wameokoka, thank God, maanake huo ni msingi mzuri wa kuigwa. Lakini ni lazima ukiri. Kiri yako, kukiri kwako ni far better. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na watu wengi wameokoka si kwa sababu wamekiri kwa vinywa vyao, ni kwa sababu wamezaliwa katika family za wokovu, wamezaliwa wazazi ambao wanamjua Mungu. Lakini kila mtu ni lazima akiri wokovu wa Kristo. Ya tano ingine tunasema ni salvation by religious rituals. Kuna watu ambaye itikadi, mila zote za kanisa wakitimiza na tamaduni zote, unafikiria huo ni wokovu.
Tamaduni.
Haiwezekani. By religious rituals. Fourth statement, you can be saved by joining a certain religious and observing their rituals. Yaani unaweza kuokoka ukijiunga na dhehebu na kukumbatia desturi zao na mila zao na itikadi zao. It is not possible. Bible response. The Bible says, no. Religion and rituals do not save. Only a right relationship with God. Romans chapter 3, 28 and 29. Justified by faith. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kujiunga na dhehebu, hata vile unaona mtu unamuuliza, ai ndugu, nimeokoka, unashiriki, unajua mimi ni mtu wa life. That is not salvation. Kuungana na dhehebu lililo na bonga ponzi nyingi ulimwenguni haimaanishi wewe umeokoka. Hey, unashiriki, niko pale katikati ya Bishop Jardine na Reverend Mcho na Mcho. Are you changed in the inner Jew? That is now the question. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kujiunga na kikundi cha kanisa na kuzingatia itikadi zao, eti unaweza pata wokovu. Bible response is no, religion cannot save. It's only the right relationship with God. Uhusiano wangu, uhusiano wako as individual with God. Kulingana na Warumi 3:28 na 29. You are justified. You will be justified. We were justified. We will be justified.
Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Jina
Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Siye Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. So kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu nataka atusaidie ili unaposimama ukiwa miongoni mwa vijana umri wako ambaye hawajaokoka, ukiwa miongoni mwa watu ambaye wanasema wako na Mungu, ukiwa mahala popote pale, kuhesabiwa haki kwako unahesabiwa kwa imani ndani ya Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile gospel ambayo iko siku hizi ni gospel ya kiajabu sana. Sita, salvation by human reformation. Jina la Bwana libarikiwe sana. You can be saved If you decide to and make enough good changes in your attitude and actions.
New Year resolution.
New Year resolution. Yani unakuta kwamba vitu kama hivyo unaanza vizuri by changing your attitude. Unajua you can change your attitude but your act is not changed. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema hivi, the Bible says no, you cannot be saved by deciding to be good enough. The Bible says no, a new spiritual birth is required, not a superficial, shallow Christianity. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani uhusiano wako na Mungu ni lazima uwe ni wa kweli wa ndani, si mambo superficial, yaani mambo ya juu juu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 12, au utaandika Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza na mstari wa 12, Yohana tena 3 mstari wa kwanza hadi wa 9, Petero wa kwanza mlango wa kwanza 22 na 23. Hayo itakuelezea you cannot be saved by human reformation. Hayo maandiko itakuelezea you cannot receive salvation by human reformation. Hayo maandiko kama nitarudia tena, Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza na mstari wa 12, Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 9, na Petero wa kwanza mstari wa kwanza 22 hadi 23. Hayo maandiko itakuzungumzia ukweli mtupu kwamba you cannot receive salvation by human reformation. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya mwisho, salvation by superior knowledge. Jina la Bwana libarikiwe sana. You can be saved by having enough human knowledge and insight about God and the world. Hiyo mambo nao ni mengine ambayo imesumbua watu na CRE. Mwalimu wa CRE anakuchapia CRE mpaka unapata A sharp. Na unaona kama mwalimu huyu ako mbele. Mwalimu ule kama hajamjua Mungu, he or she, our future home is in hell. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema nini kuhusu mambo haya? Bible response inasema, the Bible says no, man's wisdom and human knowledge will not save. Colossians chapter 2 verse 1 to 18. You can go and read that one. 1 Corinthians chapter 2 verse 4 to 16. Hayo itakusaidia kuelewa huwezi kupokea wokovu kwa kuwa kwamba CRE wewe ni mstari wa mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na from there Mungu akatusaidia. Tutakuja tutaje zingine 18 other false gospel. Any gospel that guarantees you kuja ndani ya Kristo, you will be, yani utatajirika mpaka uoze. That is a gospel which is a lie. Tuna watu hapa duniani ambao ni matajiri sugu, hawajui Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anakuambia njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha, lakini kwa Yesu pia kuna matatizo yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anayekwambia wokovu, unaweza pata wokovu kwa sababu ya mambo fulani. Kama vile niliwaambia, mtu anasema ndugu uliokoka, nilikuwa mgonjwa tu, nilibakia inchi moja nikate roho, nikaombewa na nilipopona nikaokoka. That is not salvation. Salvation lazima uamini kwa moyo wako, maana maradhi na magonjwa yapo na ni wajibu wa Mungu kutuponya. Mungu anataka kuiponya nafsi yangu, lakini ukichukua kitu kingine tu iwe hii ndiye imesababisha niokoke, that is wrong.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Utu wako wa ndani ni lazima ushughulikiwe. Hata juzi tulizungumza kuhusu revival ya kuja na kudumu na kukita mizizi ni mahali ambapo kuna gospel ya kweli, si mahali ambapo kuna gospel ya kiholela holela, gospel ya kiujanja ujanja. Ikiwa revival, uvivio wako utadumu, ni kwa sababu ndani yako hakuna mianya ya injili ya uongo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, kuna mengi ambaye tutataja. Tukijaliwa kipindi kingine tuendelee hapo, alafu tena tuone vile Mungu atakapokusaidia ili ukaage ukijua bunduki yako iko na risasi za kutosha. Maana injili ya uongo ni nyingi, na utakutana na mtu kama sijui nani mhubiri ulikuwa naye hapa, injili ya siku hizi kwamba unasimama hapa kuliko kushughulikia haya mambo. Wapendwa, naona hapo mtu akipata magari, naona pokea title deed, pokea gari, pokea, na watu wanasema I receive. Kutoka Januari na Januari nyingine, I received a car, that car is not received. Tunamshukuru hii gari maana yake hii gari haikuja na pokea. Hii ilikuja na mtu ambaye aliyepanga kununua gari. Lakini this is not receiving from the church. Na si vibaya ku receive, lakini ni lazima tuelezwe. Maana hata Paulo alikuwa na tahadhari na akasema, mimi Paulo niko na wasiwasi hivi nini naondoka, lakini nikiondoka naona umbwa mwitu wataivamia kanisa wasiliache. Mimi ni msomaji wa vitabu. Ukienda London siku hizi na uhubirie mahali, uhubiri na watu wasimame, ambia come on brother, receive vehicle. Ambia come on brother, I see God give you a car. Receive your car. Akae mwezi wa kwanza, wa pili, wa pili, wa tatu, wa tano. Kama hajapata unakutana kotini. Injili imefika hapo. Huko sehemu hiyo. Ni hapa hapa Kenya unakuta kwamba wanakaa na receive. Amerika na huko ukiambia mtu receive, unamwambia mtu toa, you will receive. Atatoa dollars zake. Na huo muda kama ata receive, you will be in for it. That is how gospel in America and London it becoming to us. Na ndio naona makanisa mengi yale yalikuwa ni ya ACK huko London imegeuzwa imekuwa ni misikiti na mingine imekuwa ni supermarket. Tushukuru Mungu maana yake pavoni ni watu wachache tu nimeona wameanza kupiga makanisa bei. Jina la Bwana barikiwe sana. So in London ukiambia mtu receive na akose kupokea, huwe na guts za kusimama ndani ya court. Nilitoa hii na hii na hii na ukaniambia I will receive. This is now one year down the line. You either get my money back with increment. Failure to that,
Interest.
interest. Failure to that, liable arrest, committed to prison. Hiyo ndio injili inaendelea ng'ambo ile. Kwa hiyo false gospel tutaitoaje katika watu? Jina la Bwana barikiwe sana. Tutaitoaje? Injili inapokuja hapa uwanjani, maneno ni ya Mungu na inaendelea. Ikifika saa 2 ni wamama wazee wamevalia nguo nzuri vile na kadhalika, lakini kwa majukwaa ni kutapika. Wanatapika for 2 hours. Na injili hiyo ikiisha, they are double in whatever they were in. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie. Kama ni mtu ataingia ndani kanisa akiwa na pepo, we all believe that will be the end of that demon in that person. Maana Yesu alisema toka ndani yake na usiwahi kurudi ndani yake. Hii tabia ya kuona unakomboa watu kila Jumapili, kila Jumapili, kila Jumapili, kila Jumapili, watu ni wale wale, wamama ni wale wale, na wandugu ni wale wale. That is not a gospel. It is a wrong gospel in a wrong church, in a wrong people. Lakini we are talking about the right gospel in the right people, talking about the false gospel in the right people. Ili injili ya uongo inapokuja, you can knock it down with one verse. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mtu akija kwako na akwambia injili ambaye una dukuduku na una wasiwasi na ambia Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, Patie kifungu kimoja, mstari mmoja tu, that I can knock this person down with one scripture. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, injili ya uongo, false gospel is becoming rampant, imejaa. Na tumesomewa wakati Reverend akisoma hapo, wengi wanahubiri kwa fitina, kwa usuda na kwa vitu vingi, lakini Mungu na ashukuriwe, atupae kushinda.
Amen. Amen.
Hata katika hiyo injili ya uongo, Mungu atupae kushinda, atupatia kushinda, maana injili hiyo ndiyo injili ya kweli na ndiyo injili itakaye kusaidia na kunisaidia ili tufike mbinguni. Na naamini kwa siku ya leo Mungu atakusaidia ukaage ukijua, hata kama unajua injili ya kweli, injili ya uongo iko. Hata bila sema sisi tumeanza, hata nyakati zile Petero aliambia kanisa kama vile ilivyokuwa nyakati za zamani, walimu wa uongo hata sasa wamekuwa ni uongo. Wakati wa Kristo alikuwa ni Wakristo wa kweli, na alisema mimi najua Makristo wa uongo watakuja. Na hiyo ni neno ambayo limetoka ndani ya kinywa cha Mungu ambaye haitarudi. Ni yeye atasema Makristo watakuja. So kama hawatakuja, yeye atakuwa ni Mungu. We are living in the age whereby this scripture will lead you to your home. Maana hivyo unapokaa hapa inatakiwa ujue Yesu the sea walker is in you. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unatakiwa ujue Jesus the blind healer is in you. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unatakiwa ujue Yesu ambaye ni maziwa kwa watoto is in you. Unatakiwa ujue Yesu ambaye alitembea baharini, Jesus the sea walker, ako mahala hapa.
Amen.
Yuko mahala hapa. Na yeye tuliambiwa asubuhi, mahali wawili watatu wapo kwa ajili yake, na mtumishi wa Mungu akajaliwa akasema watu wanaweza kukutana kwa sababu ya merry go round, watu wanaweza kukutana kwa vitu vingine. Where two to three gather in my name, I am in their midst. Sasa tukiwa hapa, kutoka hapa na mpaka hapa, hizi ni roho mbili, 1 2 1 2. Sasa kama huyu ako in our midst, sasa ni kama mahali hii kamera yetu imekaa. Jesus is standing in our midst. Na ni yule yule the sea walker, ni yule yule King of Kings, ni yule yule mponyaji, ni yule yule kiongozi wetu, ni yule yule mkombozi wetu, na ni yule yule anayetutetea, na ni yule yule anayesema hataweza kutuacha. Iko ndani yetu, ako miongoni mwetu, na yeye akai kama spectators. In fact, yeye aje kusikiliza kama unasikiliza, anakuja kusisitiza kile unachosikia.
Amen.
Kama una roho, anakwambia hiyo imesema hapo ndipo, weka tiki. Unaketi hapo, ninahubiri roho wa Bwana kupitia kwa Kristo anakwambia hapo ndipo, weka tiki. Na tukitoka hapa inakuwa umepona na injili ya uongo wala haitasimama na kufua dafu katika roho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, wacha kwa leo tufike hapo. Tusimame kwa miguu yote miwili na tutaendelea na hiyo series mpaka nihakikishe ukiwa kwako nyumbani, ukiwa sokoni, ukiwa ofisini, ukihudhuria makrusedi, ukijaliwa uko Mombasa, uhudhuria ibada anywhere, mahali injili ambayo si ya kweli itahubiriwa, wewe hautageukia yule mtu ambaye hii injili umesikia. You will know the truth and the truth will set you free. Mpe Bwana Yesu makofi. Maombi yangu ni kwamba hata ukinyanyuliwa hapa uende upande Saudi Arabia, mahali ambaye hakuna Yesu ni Allahu Akbar, kutoka January mpaka January, Allahu Akbar, you will survive.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe sana. Uchukuliwe hapa upelekwe Russia, mahali ambaye huwezi sema habari ya Yesu Kristo, you will survive.
Amen.
Maana unajua gospel. Upelekwe hata tunaishi nyakati ambayo watu wanakuwa recruited katika mambo ya Illuminatism, you will survive.
Amen.
Hata Illuminatism wakiwa maeneo yako, wewe utasurvive.
Amen.
Maana your name cannot be touched. That name And the name in you is above every name.